Wewe unafanya mchezo na Nabii Yunus. Kwani Nabii Yunus kosa lake nini? Yeye Nabii Yunus kawalingania watu hawasikii, akalala mbele. Tena hajaenda mbali, katoka hapa Bombom Buguruni, kaenda kuweka rijlan ala rijli, kafunga nne, anatulia pale. Si hawana maana. Mungu shusha vyombo. Mungu shusha vyombo. Make wenzia wameomba adhabu. Huku nyuma wazee wakasema, jamani, unaona hii mbingu ishabadilika. Hapa chozi. Hapa tumtolee Mungu chozi, mpaka kuku mnyang'anyeni vifaranga atoe machozi. Ng'ombe mnyang'anyeni yule ng'ombe ndama wake atoe machozi. Siku hiyo toba ilikuwa ya ajabu, yani mbwa analia, kuku analia, ngedere wanalia, watoto wadogo hawanyonyeshi wanalia, na wale watoto wakubwa wakubwa wasioelewa jambo unamnasa kibao kimoja alie, na wewe mwenyewe kama uliutiwa ngumi moja ya maana, hebu lia huko. Alafu watu wanatia nia zao. Anasema hakuna kijiji hata hichi ilishawahi kupelekwa adhabu yetu ikarudi. Watu wa Nuhu ilivyosetiwa adhabu ilikwenda. Watu wa Hudi ilivyosetiwa adhabu ilisambaratisha. Watu wa Thamudi ilivyopelekwa adhabu ilikwenda. Hakuna hata sehemu moja ilirudi, ila kijiji cha Yunus mwana wa Matta ambacho ni Musil, Iraq, katika mji wa Ninawa, walivyoonesha mbinu ya kutubu machozi, wakijua machozi ni dili kwa Allah. Fakashafna anhum aladhab wa rafa'na imanuhum. Mungu akasema futa hiyo adhabu. Mungu tushaseti. Angalia Nabii Allah Saleh, nikupe tu mfano utapata faida sana. Mfano unaokupa Nabii Allah Saleh, watu wake walivyokuwa wameasi, akaambia mmemuua ngamia. Ambia hatukufichi Saleh, ngamia wa Mungu mtamu supu yake bwana. Watu wamepiga supu. Mtu mmoja anaitwa Qudar bin Salif, Mungu alimuita jina baya, idh ba'atha ashqaha. Huyu ndo shaqiyul awwalina wal akhirina, huyu mbaya kweli kweli huyu, kuliko hata kina Firauni huyu. Kaua ngamia. Aliwaambia tamatta'u fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'adun ghaira makdhub, kaeni kwa majumba yenu wallahi siku tatu. Angalia watu wa adhabu, siku tatu za nini bwana? Mwambie Mungu kiwake leo leo. Watu wa korofi. Saleh mwambie leo leo. Angalia sasa, Saleh akaambia sawa, hizi siku tatu iko idraki, zina alama. Siku ya mwanzo maana walimuua ngamia Jumatano. Kwa hiyo mtakaa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mtajua kilichomtoa kanga manyoya Jumapili. Na siku zote hata kwa Mungu Jumapili ndio kinawakaga. Kiyama kinaanza Ijumaa, Jumamosi kuna wiva, Jumapili janga linakuja. Sasa hii Alhamisi nyuso zenu nyote zitakuwa musfarran, zitakuwa manjano, njano. Haya, Ijumaa zitakuwaje? Ambia zitakuwa ishara tu hamra, itakuwa nyekundu. Haya, Jumamosi itakuwaje? Muswadda, nyeusi. Afu ni Waarabu hao. Wanaume ikaanza kuingia Alhamis, mtu bwana unatisha rafiki yangu. Ambia wewe mwenyewe umejiona sura yako au unaniambia mimi?